Kuhusu kifo hicho ni huzuni kabisa kuona juge mwenye alikuwa anasimamia hiyo kesi ya Vital Kamerhe amefariki kwa ghafla. Hatujui tuseme nini, ni huzuni tu na watu wengi wanalia kuona tunampoteza mtu mkubwa kama na ule katika nchi ya Kongo. Tulikuwa tunapendelea aendelee kufuatilia kesi hiyo ifike mpaka kumwisho, tuone jugement yake itakuwa aje. Vraiment ilikuwa coup d'épée dans les cœurs kuona juge anafariki tu kwa ghafla. Ndio kwa maana tunaomba wanganga wa medecin legiste wafanye autopsie mzuri, watujulishe kama ile kifo ni ya kawaida wala kulikuwa vitu vyenye ambavyo vilituma ile mort yake inakuwa yenye iko ya ghafla vile. Watuambie kama kulikuwa vitu vibaya wala kama alikuwa mgonjwa mbele ya procès wala kama alikuwa na maproblème médicaux, juu tujue ya kwamba tujue kama ile kifo yake ni ya kawaida wala ile kifo ilikuwa provoqué soit na vitu mbalimbali. Vraiment ni huzuni sana, tulikuwa tunapenda tumuone anafika kumwisho anatosha jugement ya ile procès ya Vital Kamerhe ili tujue kweli iko wapi, kama ni kweli Kamerhe alidétourné wala kama ni uongo ndio iko wanamsemea, tujue. Tulikuwa tunapenda ifike kumwisho kabisa. Ile kukufa yake vraiment ni inaleta huzuni sana katikati ya mioyo ya watu, surtout hapa kwetu Sud-Kivu. Kuhusu kuondosha madarakani ya Kabund, mimi nawaza ni kawaida. Kama watu iko ndani ya Assemblée nationale wanajikuta kama il y a quelque chose qui ne va pas, c'est tout à fait normal que baseme huyu mtu tunaona hiki na hiki, hiki na hiki hakiendeke, c'est mieux tumudestituer kwa hii place. Sasa tunaomba tu kama tena watatia mwingine mtu pale, batafutie quelqu'un d'intègre, quelqu'un d'intelligent, quelqu'un qui peut remplacer. Donc une personne qu'il faut à cette place. Basike tuna mtu parce que il a une connaissance soit ku présidence wala kuba membre ingine ya FCC wala kuba membre ya CACH, mais qu'on cherche quelqu'un qu'il faut à cette place pour que a remplacer Kabund à Kabund.
Naona binafsi kama procès itaendelea normalement sa vile ilikuwa kanaendelea mbele, justement que tribunal ya Gombe itaessayer ku nommer mwingine juge. Je crois que ndio vile manani zabo shurti zabo zinasema au cas où juge iko absent, na ni situation ambayo tunajitokeza mo kama na leo, kama juge principal mwenye alikuwa instruit na tribunal alitoweka, na matumaini ya kwamba kama tribunal itatia mwingine juge mwe atafanya suite ya procès na procès itaendelea normalement, bien que atakuwa RT na maproblème zimoya zimoya, hata yua ma instruction d'avant gisi zilikuwaka na gisi leo zinakuwa ziko, parce que le procès sera en cours le mercredi, na matumaini ya kwamba tribunal itajitahidi vraiment kunommer mwingine juge mwenye ataendelesha procès. Bo kuondoshwa kwa Jean-Marc Kabund, vice-président wa Assemblée nationale, na matumaini ya kwamba ni udemokrasia ambayo ulikuwa en lice na ambayo ulikamata mabichwa na maroho za badéputés betu ambao tulituma kule, na waza ni udemokrasia ndio ulikuwa kwa ushindi.
Elifali ukaangalia dossier, unaingia mu dossier yenye iko wazi, unapenda igeuzie kwenye fasi aezi kuwa abiwezekana. Kamerhe alisamba mu dossier yake na dossier ya Kamerhe akuiba makuta, akuiba kitu ya mtu. Kamerhe akula kitu ya mtu. Kamerhe akupenda asikilize mtu. Kamerhe alisema ndakufa juu ya ukweli. Kamerhe alisema ndakufa juu ya Kongo. Bikaonekana. Kamerhe kwa anasema namwambia kama anatafuta kwanza asiongee hata. Anapenda kwanza yeye amwambie kama asiongee. Juu ya nini? Ilifali kichwa yenyewe hawezi gusa. Kichwa mabichwa wenyewe naliliaka Mkongo, njo mabichwa zenye bengine wanaenda banakamata. Ilifali kwanza dossier ya Kamerhe, Kamerhe ya kukula makuta ya mtu, Kamerhe ya kuiba mtu, na Kamerhe kisa alifaa vile kama atakufa, atakufa juu ya inchi. Na utakuwa wazima juu ya inchi, na ile juu ya inchi tutaiona kama uli alikufa mu dossier yake ya ndani ya alikufa mu dossier yake, aliingia mu dossier yenyewe hawezi ingia hapo. Kichwa Kamerhe haiko kichwa ya kusema kama njoo kila mtu ataingia hapo. Ilifali kwanza dossier, ilifaa nafuata kwanza dossier ya mtu, huyu ni nani na ndamufuata wapi na ndamuendelesha wapi, juu ya nini walimfuatilia, juu ya nini alikula, aliiba nani mu dossier.
Mwinchi mzima binya bionekana kanjo Tshisekedi anafanya, mtu anakutia kukiti, anakuikalisha, anaenda kutafuta kwenu kwenye na kuyua, kisha anamwambia kama mimi nakupatia kiti, mimi sipendi nikuwe president. Anamwambia kama njoo vile kwa sababu saa hii mimi nakwambia kama mimi napenda kwanza nakubali kubomola vitu, kama napenda kubomola vitu babibomole. Me lifali kwanza mtu anakufaka tu na ukweli. Kama Kamerhe atakufa akufa na ukweli, au kama abatamulibere mulibere na ukweli, me haina problem, bakamkondane haina problem. Me tunaweka kama ukweli ni wazi mu nchi ya Kongo, na nchi ya Kongo tutabakia na ukweli, na kama tunakuwa na suja Kamerhe